Mtazamaji wa Kidanistars, kulikuwa kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikuwa ukipigwa katika uwanja wa Nelson Mandela kule mjini Sumbawanga, Rukwa, ambapo timu ya Tanzania Prisons walioalika klabu ya Young Africans na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Dakika 45 za kipindi cha kwanza hazikuwa rahisi kwa mastaa wa Yanga na wenyeji wao Tanzania Prisons kutokana na uwanja wa Nelson Mandela kuwa na maji, hivyo walijikuta wakibutua butua mipira. Mpira ulianza kwa ugumu, huku wachezaji wa timu zote mbili wakijaribu kupeleka mipira mbele. Kuna wakati pasi zilikuwa zinakataa kwenda na mpira kukwama kwenye maji. Angalau mashuti ya mbali ndio yalikuwa na uhai kwenda kulenga kwenye malengo ya makipa wao, kwa maana ya Metacha Mnata upande wa Young Africans na Jeremia Kusubi kwa upande wa Prisons. Dakika 30, beki namba 3 wa Prisons Benjamin Asukile alijaribu kupiga shuti la mbali ambalo vipimo vyake vilikosea kidogo tu kulenga lango la Yanga. Kwa upande wa Yanga, winga wao Mkongomani Tuisila Kisinda, licha ya uwanja kuwa na maji, haukumzuia kukimbia mbio akitokea pembeni, na dakika ya 41 usingekuwa umakini wa kipa wa Prisons angeipatia timu yake bao. Bwana, kipa Prisons aliongeza umakini kwa kumsoma Kisinda baada ya kuona mabeki wa pembeni wamezidiwa mbio, hivyo akaudaka mpira. Magoli katika mchezo huo alifungwa na Jumanne Elifazil mnamo dakika ya 52 kipindi cha pili na Saido Ntibanzokiza wa Yanga mnamo dakika ya 76. Yanga wanasalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi ya 44, wakifuatiwa na Simba yenye pointi 35 pamoja na Azam FC wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 32. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.